Ruben, mwalimu wa shule ya msingi Sirari. Ni mwalimu ambaye nilikuwa nafundisha shule moja na marehemu Rose Kiteleja Gulinja. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba wa mwalimu mwenzetu, maana hatukutegemea tukio hili. Tumelipokea kwa shida kwa sababu ni mwalimu ambaye tulikuwa tunaishi naye kwa upendo sana. Naomba tu Mwenyezi Mungu akapate kuipokea roho ya marehemu, akapate kupumzika kwa amani. Lakini pia tunaiomba serikali kuendelea kufuatilia wale waliohusika na mauaji hayo ili ya kwamba sheria ipate.
Pata hizi taarifa. Kwa kweli taarifa hizi, kwanza mimi sikuamini, yaani sikuamini kabisa huyu aliyenipatia hizi taarifa, lakini baadaye kumbe ikawa ni kweli kwamba yametokea. Lakini kwa kweli taarifa hizi tulizipata kwa masikitiko makubwa kabisa, kwa sababu ni bora hata kama dada yetu angeugua tungemuuguza, lakini sasa ilikuwa ni ghafla tu.
Kwa jina naitwa Mwalimu Kennedy Mniko wa shule ya msingi Sirari, ndio mwalimu mkuu. Mwalimu Rose Gulinja alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi Sirari, alikuwa anafundisha darasa la kwanza. Ni mwalimu ambaye alikuwa anajituma, alikuwa pia anapenda wanafunzi sana. Lakini taarifa ya kifo chake niliipata siku ya Jumamosi mnamo muda wa saa 3 hivi. Nilipigiwa simu na mwalimu mwenzangu kwamba kuna gari lake limepatikana sehemu za upande wa Kenya, sehemu inaitwa Malingumu. Ilikuwa imedumbukia kwenye mtaro. Sasa baada ya yule mwalimu kunipigia simu, tuliondoka walimu watatu kwenda katika eneo la tukio. Kweli tulipofika pale tulikuta kuna watu pale, umati wa watu, na kulikuwepo polisi wa Kenya na Watanzania walikuwa wameshafika, wameshaondoka, wamezungushia ile eneo. Tuliweza kulitambua ile gari. Baadaye tuliondoka kwenda kituo cha polisi cha upande wa Tanzania, wakatushauri tuende Kenya. Tulipoondoka kwenda Kenya, wakatushauri kwamba tusubiri, kuna gari la kuja kuvuta ile gari, lakini mwili wa marehemu ulikuwa kwenye gari kwa muda huo. Na taarifa tulizozipata ni kwamba walipoenda pale walikuta kuna mtoto mle ndani, waliondoka nao polisi wa Kenya. Tukasubiri, baadaye upande wa Kenya wakaja na ile gari wakavuta gari lile la alimokuwemo mwili, uliokuwemo mwili wa marehemu mle ndani. Tukaondoka tukaenda, wakautoa ule mwili. Walipoutoa kwenye gari, ni kweli alikuwa ni mwalimu, alikuwa amefungwa miguu, mikono, mdomo na aisha fariki tayari.